Kwa umbali utadhani ni makazi tu ya kawaida, ila chini ya majengo haya mtaani Pipeline ni kituo cha kuwafunza watoto sanaa. Tela Arts ndo jina lake.
Art nilianza tu juzi, nikaendelea nikijua nitafundishwa yote hadi nipate kwa akili.
Brendan hufika hapa kila siku ya Jumamosi na Jumapili alasiri ili kujifunza uchoraji, ustadi wa upakaji rangi na ufinyanzi. Ni hapa ambapo yeye hujumuika na wenzake kutoka maeneo ya karibu, somo moja likiwa ni utengenezaji mkorogo wa makaratasi utakaotumika kuunda maumbo mbalimbali.
Iko inspiring na naipenda juu ni nzuri.
Ni ushirikiano wao Susan Wamboi na Kennedy Munala uliozindua kituo hiki ambacho pia kimewafaidi wanawe watatu.
Vile mama alibuy beads, nikaanza kutengeneza, nikafurahia hiyo nini.
Ana miaka 15 na akiwa darasa la 8 hakuna kinachompiga chenga.
Niko na time managing timetable. Huwa nikitoka shule, nakuja natengeneza beads kidogo, nasoma.
Lengo yetu watoto, hatutaki ile art ipotee juu alikuwa anachora kwa mchanga ama anafanya nini iliishia huko. Hapana, ajue ni art hiyo ya kuchora kwa mchanga na iendeleshe paka hata kabisa. Na hata nilikuwa nasema watoto pia wakikuja wakigrow, hata kama hatakuwa artist, atakuwa able kubuy.
Na je, wanatumia mbinu gani ili ari na azma yao ya kutaka kuubatili mtizamo potofu kuhusu sanaa ifaulu?
Tunataka ikifika lesson 4, nimeongea na wazazi kadhaa tayari, wawe pia waje tu wanatusaidia, wanatoa kitu kidogo pia, alafu ili tuweze kununua vifaa.
Fauka ya kukiri kwamba hii ndo taaluma na kitega uchumi chao, bado wana hofu kubwa kwamba jitihada zao pekee huenda zisifue dafu.
Huyu amefika class 8, sijasikia siku moja ameniambia mama, tumeitishwa uzi shuleni tukashone. Kwa hivyo naona kama art kielimu imewekwa kando.
Ukipeleka hiyo masomo ya art shuleni, inaweza wa encourage watu kujua kuchora na kudraw na kupaint hizo vitu zote.
Ni ujumbe madhubuti kwa waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi, wazazi na hata walimu kwamba wazingatie sanaa kwenye mtaala wa masomo ili watoto wakwapo kuwe na nafasi zaidi za ajira. Na Tela Arts wanazingatia hilo. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.